Bili, una matatizo gani wewe? Hapa ofisini unafanya kama ofisi ya bibi yako hii ama ya babu yako. Unaweza ukaja wakati wowote ule unaojisikia wewe. Eh? Hivi unaniona kama mimi shangazi yako? Bili, kama tulikuwa wapenzi ni kipindi kile. Kwa yule mamako ambaye mwenye mdomo utasema kitu gani sijui. Lakini sio sasa hivi. Hii ni ofisi, ina taratibu zake na sio kujiingiza ingiza tu kila mahali. Una ofisi ya baba yako kule. Ni bora uende katika ofisi ya baba yako. Sijaona kilichokuleta katika ofisi yangu ni nini. Una jambo gani jipya ambalo unaweza ukaniambia? Una kitu gani ambacho unataka kuniambia? Sikuelewi hata kidogo. Umesikia wewe Bili? Tena usifanye mchezo na mimi hata mara moja. Tena tafadhali sana. Sana zaidi ya sana. Naomba utoke. Naomba utoke. Sitaki kero. Sitaki kero na wewe kabisa. Na usitaki kujua Hadija akibadilika na kuwaje.
Aisee, nataka unisikilize. Hizi hela ulizokula ni za baba yangu na mama yangu, ndo ambazo zimeweka katika hii ofisi. Mama yangu hajawahi kupata kitu chochote mpaka mgongo umempinda sasa hivi amepata kichaa mpaka anatembea na vijana wadogo, kwa sababu ameona baba yangu anatapanya tapanya kila anachokipata. Na nisikilize kwa makini tena, unisikilize sana na unisikilize vizuri kabisa. Ni kwamba mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Bili niliyekuwa mjinga ni yule niliyekuwa naishi na wewe, kwa sababu niliona nimepata mwanamke, niliona nilikimbilia mangongingo, nilikimbilia maibs bila kujua ni katika vitu gani ambavyo mimi navyovitakiwa katika maisha. Nilitakiwa nilinde familia yangu, hasa kwa watu ambao ni wezi kama wewe, na sikutakiwa nifanye kitu kingine chochote zaidi ya ulinzi wa familia yangu. Lakini angalia, mwanamke alinizidi akili, amekuja kuibia familia. Nimekuja kuchukua kila kilichokuwa cha kwetu, na nadhani unanielewa hilo na utanielewa.
Nadhani umelogwa na pia umechanganyikiwa. Mali za babako na mama yako ziko wapi? Zimeandikwa jina la babako na mama yako? Ofisi ya babako na mama yako hii? Eh? Wale wadudu wameanza kukuchekenya kichwani na wamepanda aswa. Toka katika ofisi yangu, baradhuli mkubwa wewe. Unataka nikutoe kama mwizi? Eh? Baba yako mwenyewe aliyenipatia hiyo pesa hawezi akaingia hapa kama unavyoingia wewe. Wewe ni nani? Eh? Eh? Kwa maisha gani uliokuwa nayo? Bili, sikiliza nikwambie. Sio Hadija tu atachukua kila kitu. Atakuja mwanamke mwingine atachukua kila kitu. Unajua kwa sababu gani? Familia yenu imejaa wajinga. Yaani mwerevu tu ni yule baba yako. Nyinyi wengine wote, mama yako, we mwenyewe ni wajinga tu. Hamna kitu ambacho mnakifanya. Zaidi sana mna kazi ya kuharibu maisha yenu wenyewe. Haya, toka toka toka.
Hivi Hadija, unajiona mjanja sana eh? Hmm? Unajiona mjanja sana, unajiona mwanamke mjanja sana kwa sababu tu ya hilo limwili lako ambalo uko nalo, kwa sababu uliweza kumlainisha yule mzee, kwa sababu mzee yule alionekana kwamba ni haeleweki eleweki eh? Hadija, sikiliza nikwambie wewe, mimi na wewe tunajuana vizuri. Wewe ni kama tu vichangudoa vyovyote vya huko mtaani vinavyojiuza. Ulienda kujiuza kwa baba yangu. Sikiliza nikwambie, hizi pesa ambazo amekupatia, tambua hata fungu langu liko hapa. Kwa hiyo nikiamua katika hii ofisi naweza nikageuza chini juu ninavyotaka mimi, na nikaja hapa muda na wakati wote. Yule mzee atakuogopa, lakini mimi Bili sina uwezo kukuogopa. Na kuanzia sasa hivi nimeanza kupigania chochote kile ambacho mamangu alikuwa apate, ndicho nitakachopigania mpaka kirudi mikononi mwa mama yangu.
Labda katika ndoto yako. Nakwambia labda katika ndoto yako. Na labda Hadija sio mimi hapa. Na kama mamako amekutuma, mwambie ameshindwa. Yaani akutume wewe, mtu mwenyewe wewe. Mbele uende nyuma uende huna chochote. Upo tu kama mtoto wa mwenda wazimu. Eh? Eti unasema familia yetu ina pesa. Kama we kijana mwenyewe huna chochote unachokifanya. Unatunzwa na baba, mtoto wa baba, si ndio? Kula kulala kwa baba. Utaweza kumtunza nani kwa mfano? Eti unamtishia nani? Uko saa zote uko hapo makalioni kwa mamako. Mnaongea kitu gani kijulikani? Mmekaa kwenye vikochi vile mpaka vimedumaa. Sikiliza nikwambie. Unaweza ukawa umezaliwa katika maisha bora, lakini huna akili ndani yako. Na nakwambia kabisa, sisi watoto wa kutafuta Tunajua kuichukua kila nafasi ambayo tunayoipata. Nakwambia tena, utoke kabla sijakuita mwizi waka. Huyu ng'ombe badala ya kukaa hapa, nilisema nitamuita, ameenda wapi? Yaani huyu Baso sijui ni takataka kama takataka gani. Nimeajiri mtu, nimeajiri sijui hata ni kitu gani hiki. Hata kazi zenyewe kufanya vizuri hajui. Sasa mama Bili, inabidi nitafute kijana mwingine. Huyu Baso inabidi arudi alikotoka. Nitafute pesa zake nimpatie aondoke, kwa sababu kazi ninayompatia yenye muhimu hana anachokifanya. Ana kazi ya kutembea tembea tu, ana kazi ya kutembea. Leo Baba Bili ameshinda nyumbani hapa, eh? Yeye yuko wapi? Eh? Badala tukamtingisha ubongo, tutingishe ubongo, yeye amekaa huko anatembea. Akija hapa atakwambia mama, nilienda kununua sigara hapo. Mimi na sigara vina mahusiano gani? Huyu kijana hanifai hata kidogo, hanifai hata kidogo. Yaani yuko kama hizo ng'ombe zenyewe, pumbavu kabisa. Hajui hata kwa sababu gani mimi nafanya haya ninayoyafanya. Pumbavu. Baso, unajua kwa nini nimekuita hapa? Nimekuita hapa kwa sababu mambo yanayoendelea sio mambo mazuri. Na Baso, sitaki kitu chochote kikukute, kwa sababu sisi watu ambao tumeishi katika mazingira magumu, waga tunatafutiwa shida bila sisi wenyewe kuziona. Sikiliza nikwambie, huyu mama mkwe kitu anachokufanya anakutafutia shida na baba mkwe. Na nikwambie tu ukweli, baba mkwe akikasirika, Baso cha moto utakiona. Kaa mbali na mama mkwe, kwani unashindwa kuwatongoza wasichana wote walioko huko nje mpaka uje uhangaike na mke wa bosi wako? Wewe umekuja kufanya kazi hapa kuitafutia familia yako, halafu kweli unakuja kuhangaika na mke wa bosi wako? Eti Baso, unaona hiyo ni sawa? Alafu ndani ya chumba cha bosi wako unaingia wewe. Baso, haitokuwa vizuri kwa upande wako, na nakwambia tena, kuwa makini na unachokifanya tafadhali. Utaumia tena, utaumia vibaya.
Sikiliza nikwambie anti, mi naelewa kabisa hicho kitu ambacho unaniambia, lakini unafikiri mi nataka? Ni huyu mama ananitaita, mama ananivutavuta, yaani mama anataka nimpe mkwaju na mimi nataka nimpatie mkwaju, lakini mama sitaki nitake. Sikiliza nikwambie dadangu, mimi nina shida. Nilijua nikitembea na ule mama basi naweza nikapata chochote, nikaenda kuisaidia familia yangu. Unajua mama kama wale waume zao wamewasahau sana, na mimi nimekuja kumsaidia ule baba kazi, lakini ule baba anaonekana kama kazi yangu mimi kashaijua, kwa sababu ule mama ndo alinitaka mwenyewe, aliniona kwamba ni handsome boy nimekuja, na ndio maana akawa ananiita chumbani kwake, mara nimkuna upele. Mimi nawezaje kumkuna upele? Mimi mtoto wa kiume, nakula karanga, nakula nazi, nakula miogo mibichi mibichi. Mama, sikiliza nikwambie dadangu, yule bi mkubwa yule anaonekana pesa anazo, na ndio maana mimi niko hapa natega mingo. Dadangu, huwezi kujua, naweza nikapata pesa nikaenda kuisaidia familia yangu ikatoka kwenye umaskini. Lakini huyu mama porojo nyingi, tantalanta nyingi.
Baso, unajisikia kitu unachokiongea? Unajua yule ni sawa na mzazi wako, unajua yule ni sawa sawa na mama yako, lakini unatokwa na maneno yote hayo. Baso, tafadhali nakuonya kama dada yako. Nimekaa huku ndani kwa muda mrefu sana. Hawa watu sio watu wazuri. Hata huyo mama mwenyewe anayekutumia sasa hivi, siku ukiumia hata kusaidia kitu chochote. Angalia vyakula anavyokupatia, ni kama ng'ombe. Angalia namna ambavyo anavyokujibu. Angekuwa kweli anakupenda, angeanza kukutunza vizuri. Lakini Baso, tizama kwa macho ya karibu, huyu mtu hakutaki kitu chema. Na kama unataka kuishi maisha mazuri hapa ndani, bora uwe na baba mkwe karibu, sio huyu mama. Huyu mama ana tabia za ajabu sana, na nahisi atakuwa anakuweka karibu kwa sababu kuna kitu ambacho anakitaka. Baso atakutupa hapo na utafukuzwa, utaumizwa, hata kufa utakufa, na hakuna mtu ambaye atakujua na utakuwa.
Dadangu, kama nakuelewa kweli, kwa sababu huyu mama ananiweka katika mitego mitego, alafu sielewi. Lakini nikimwambia nipe huu nimpatie mkwaju, hataki ukwaju, anakataa, anakimbia mita 2500. Mama anataka nimbusu, mama anataka nimbinye mgongoni, mama anataka nimfanyie masaji na vitu vingine kama hivyo. Lakini mama, kwa nini aniingize katika matatizo? Mimi sio adui yake, na mimi sio adui wa yule mzee. Yule mzee anatakiwa aelewe hilo kabisa. Anti, sikiza nikwambie, umekaa huku ndani umeona. Wakati mwingine mimi nafeka feka hapa, yani nafeka feka najidai mazingira yawe safi. Lakini yule mama anakuja kunitoa kwenye kazi yangu, ananiambia na kazi yangu. Ananiita chumbani kwa mahaba mazito. Baso, njoo. Njoo basi nisaidie kazi. Mimi naachaje dadangu? Unajua maisha, bosi anapokutuma na muda mwingi nakuwa na yule mama.
Huyo baba amekaa huko anafanya kazi zake, mi nakuwa na huyu mama. Huyu mama mi naona huu ukwaju sijui, lakini mi namtaka yule mama.